Door of Hope ni shirika lisilokuwa la kiserikali linalofanya kazi yake mkoani Mtwara. Tangu uanzishaji wake mwaka 2016, shirika hilo limekuwa linapambana kukuza na kuwezesha vijana na wanawake wa Kitanzania ili waweze kutumia uwezo wa akili na nguvu zao wenyewe kubaini na kutumia fursa na rasilimali za taifa kwa ajili ya maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii. Door of Hope kupitia mradi wake wa SAM, yaani Social Accountability Monitoring, ambao lengo lake ni kuwezesha wananchi kudai utawala bora na uwajibikaji katika utoaji wa huduma za kijamii. Baadhi ya wajumbe wa mradi huo wameelezea namna walivyonufaika na mradi huo, huku wakiwataka viongozi mbalimbali kuwajibika katika nafasi zao.
Umuhimu wa zoezi la SAM kwangu mimi binafsi, kwanza imenifanya kufahamu mambo mengi ambayo sikuyafahamu mwanzo, lakini pia imenifanya kuyagundua au imefanya kugundua vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu, ambavyo vimenipelekea hata mimi katika jamii kuweza kuhabarisha yale ambayo tulikuwa wengi sana tuyafahamu, hususa katika sekta nzima ya maji na upatikanaji wa maji, kwa sababu wananchi wengi sana walikuwa wakilalamika kwa habari ya maji, na wengine sana kweli wakilalamika kwamba maji tunayokunywa yanakuwa ni machafu, mengine yana tope. Lakini palikuwa na miradi mingi ambayo ilikuwa imewekwa, lakini mingine ilikuwa imetekelezwa nusu, mingine kwa bado haijatekelezwa. Lakini kichonifanya pia kwangu mimi kujifunza, nimejifunza kwa sababu nimegundua kwamba kupitia hii SAM kuna mambo mengi sana ambayo kwangu mimi imekuwa ni faida. Kwa sababu nikiangalia hapo nyuma awali kuna vitu vingi sana ambavyo binafsi nilikuwa sielewi kupitia katika miradi mbalimbali. Lakini pia kuna vitu ambavyo nigundua kwamba kuna miradi mingi ambayo wananchi walikuwa hawawezi kushirikishwa. Yaani tuseme kwamba kwa hawashirikishwi. Yaani ule ushirikishwaji wa wananchi ulikuwa ni mdogo sana. Lakini kitu ambacho nilichojifunza kwamba kupitia SAM hii sasa kumbe kuna haja ya wananchi kushirikishwa katika miradi mbalimbali inayoibuliwa.
Naitwa Filomena Mwangwale, ni mtendaji wa kata ya Ufukoni na ni mjumbe wa timu ya SAM nikiwakilisha kundi la watendaji wa kata. Upande wa serikali ni kwamba katika miradi ambayo inatengewa pesa na kipaumbele kwa ajili ya wananchi, basi iwe wawe wanaiwekea kipaumbele hivyo hivyo katika utekelezaji wao wa ile miradi, kwa sababu ile miradi mwananchi anavyoiibua katika mikutano ya kiserikali katika ngazi za mitaa na vijiji, yeye anategemea kwamba ile kero ifanyiwe kazi. Lakini sasa kama wao wananchi wameweka kipaumbele kwa kile walichokiibua, alafu kikafika ngazi ya juu, yani ikafika serikalini, kisiwekewe kipaumbele, kinamfanya yule mwananchi aweze kuvunjika moyo. Kwa maana saizi kuna janga kubwa kwamba mwananchi hata kuhudhuria mikutano inakuwa ngumu, kwa sababu anajua ninapeleka hoja, lakini hii hoja haiendi popote. Hiyo na pia kwa wao wenyewe ambao wanashikilia dhamana hasa katika utekelezaji wa mradi, wazingatie zaidi kutekeleza ile ambayo ipo kwenye mpango. Kama itatekelezwa mingine haipo kwenye mpango, basi pawepo na maelezo zaidi ya kufanya hiyo iwe ni bora zaidi kutekelezwa kuliko ile ambayo ipo kwenye mpango. Kwa sababu mpaka iwepo kwenye mpango, basi kuna sababu ambayo imepelekea ule mradi uwepo kwenye mpango, kwa hiyo unahitaji utekelezaji. Na nyingine tena kushirikisha ngazi za chini katika serikali. Tunaongelea katika ngazi ya vijiji na mitaa. Kwa endapo mradi unafanyika, basi kuwe na chain ya ushirikishaji, kwamba hata akifuatwa mwenyekiti, akifuatwa mjumbe wa mtaa, basi awe anafahamu taarifa kwa undani kwamba huu mradi umetengewa kiasi kadhaa, BOQ yake ni hii, huu mradi utagharimu hivi na hivi na utafanyika kwa muda gani, kuliko kwamba taarifa inapatikana katika ngazi fulani. Kwa ni ombi langu pia hivyo kwamba hawa walioko katika ngazi ya chini ya uongozi nao wao wanashirikishwa, kwa sababu wao wapo karibu sana tena na jamii ambao mwananchi anaweza kwenda kumuuliza na akapata uelewa endapo huyu atashirikishwa kwa ukaribu.
Kwa mimi kikubwa ambacho nimejifunza, tumefanya vitu vingi sana kwenye timu yetu ya SAM. Cha kwanza kabisa nimejua namna ya Ya kuchambua taarifa, kwa sababu katika timu yetu ya SAM tulikuwa tunapata taarifa kutoka kwenye idara ya maji ya halmashauri, tunazipitia zile taarifa, tunazichambua, tunapata zile kuna zile BOQs za utekelezaji wa miradi yao. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi kwa kweli nimepata ujuzi mkubwa sana wa namna ya kuchambua hizo taarifa, kuandika ripoti, lakini pia hata na kufanya presentation kwenye ile mikutano mikubwa ambayo tumefanya na wadau tofauti tofauti wa maji. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, kwa nafasi niliyokuwa nayo ya ukatibu wa kwenye hii timu ya SAM, nimepata uzoefu pia. Mara kadhaa, nadhani mara kama 3 au 4, nimeshiriki kwenye mijadala mbalimbali ya kwenye vituo vya habari, kwa mfano kwenye redio Safari, redio ya Pride na hata redio nyingine ile ya kule Naliendele, redio Jamii nadhani inaitwa. Nimeshiriki pia kwenye kuzungumza hili swala la SAM, hasa kwenye mradi huu wa maji ambao Door of Hope wamekusudia kusimamia kupitia mradi wa maua. Lakini faida nyingine ambayo nimepata kwenye kuwepo kuwa mjumbe wa SAM, kuna vitu vingi ambavyo serikali walikuwa wanavifanya, hasa idara ya maji, miradi walikuwa wanaifanya mingi mingi huko pembezoni. Mimi binafsi before sijawa mjumbe wa SAM nilikuwa sijui, lakini kwa sasa hivi maana tumetembelea miradi karibu 10, wamefanya miradi karibu 10 ya maji kwenye Mtwara DC. Nimebahatika kwenda kuiona hiyo miradi. Kuna mwingine huko pale Naliendele, kuna mwingine huko kule Rweru, kwa uchache tu kwa kutaja, lakini nafikiri nimetembelea kwenye miradi kama 10 ambayo before sijawa mjumbe wa SAM nilikuwa sijui kama kuna hayo mambo yanaendelea serikali ina implement. Lakini kwa kupitia kuwepo kwenye hiyo timu kwa kweli nimenufaika na kufahamu haya mambo jinsi yanavyoendelea, hata pia na namna ambavyo serikali wanatekeleza miradi yao hii ya maji. Kwangu mimi kwanza, umuhimu wa SAM, nadhani SAM ina umuhimu mkubwa kwa sababu ni wanasema ni dhana shirikishi. Kwa hiyo naona kwamba kuna umuhimu sana wa kushirikisha miradi, sio tu hii ya maji ambayo nadhani sisi timu ya SAM tumeitembelea. Nafikiri ni muhimu sana kushirikisha jamii kwenye hasa uandaaji mpaka utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo wa serikali au taasisi nyingine wanakusudia kuifanya. Kwenye swala la ushirikishaji kwangu mimi naona ni jambo muhimu sana. Lakini kwa upande wa wananchi, SAM nadhani wao pia inawasaidia. Kwanza inawakumbusha wajibu wao. Unajua wakati mwingine wananchi wamekuwa hawajui wajibu wao kwenye utekelezaji hasa wa hii miradi. Lakini kupitia hii SAM, hata sisi wakati tunapita kuzunguka kuongea na wananchi, tumewaambia kwamba nao pia wana wajibu wa kufanya, sio tu kukaa wasubiri wapangiwe. Wao ndio wanapaswa wapange, lakini pia wanapaswa watekeleze, hata saa nyingine na kulinda. Kwa mfano kama miradi mingine inakuwa inatengenezwa kule, wao pia ndio walindaji wa hiyo miradi, kwa sababu manufaa, unufaikaji wa hiyo miradi ni ya kwao wenyewe wananchi, tofauti na vile labda kama serikali wananufaika. Kwamba kikubwa ni ile miradi ambayo serikali wamekuwa wanaileta kwa wananchi, wananchi wao ndio wasimamizi na wao pia ndio walinzi, wanapaswa kulinda. Wakati mwingine serikali wakipeleka mradi alafu siku mbili tu tatu baada ya kuanza kufanya kazi, mradi unakuwa umevurugika, maanake pale ni hasara kwa wananchi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa wananchi ni kwamba kulinda ile miradi yote ambayo serikali huwa wamekuwa wanaipeleka kwao, kwa sababu wao ndio wanufaika wa kwanza kabisa wa hiyo miradi. Ni vema wakati mwingine hii miradi iwe wazi, kwa maana kwenye pande zote, hata hasa kule ambako huo mradi unakusudiwa kwenda kutekelezwa. Na hii itasaidia hata participation ya wananchi, kwa maana ya ushiriki wa wananchi kwenye kuimplement huo mradi, kwenye kusimamia na kwenye vitu vingine. Na naonelea tu ni vema serikali wakati wakiwa wanaibua basi waibue kwa kushirikisha wananchi hiyo miradi, lakini pia wakiwa wana implement wa implement kwa kushirikisha wananchi kwa hatua zile zote ambazo zinapaswa. Tunafahamu miradi inapitia kwenye hatua tofauti tofauti ya utekelezaji. Kwa hiyo ni vema serikali pia hasa watendaji wakashirikisha wananchi kwenye utekelezaji wa hiyo miradi ambayo wamekusudia kuifanya kwa manufaa ya wananchi.
Mradi huo wa SAM kwa kipindi hiki umejikita zaidi kwenye ufuatiliaji wa huduma ya maji katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Mtwara Mikindani na kuona mafanikio, lakini pia kubaini baadhi ya changamoto mbalimbali.
Changamoto zipo, upasukaji wa mabomba, upatikanaji mbovu wa maji kulingana na miundombinu ya husika maeneo ambayo yako mabondeni kama hapa tulipo mtaa huu wa Tulivu na mtaa wa Matopeni. Hiyo mitaa changamoto ya kijiografia iko bondeni sana, na mabomba mara nyingi huwa yanapasuka kulingana na ubovu wa miundombinu.
Basically tumekuwa tukifanya kwenye project za maji.
Kujua miradi ya maji inaendeleaje, vyanzo na kila kitu. Na imetusaidia kupush hayo masuala ya maji, miradi ambayo hata ilikuwa haijaanza kazi. Wakati tunaanza timu ya SAM na mpaka saizi unakuta mingine yameshaanza kufanya kazi. Miradi ya maji, yani as in tunajua maji ni muhimu kwa binadamu, maji ni afya, maji ni uhai, maji ni kila kitu. Hivyo kuwa kwenye timu ya SAM imenipa upeo mkubwa zaidi kuelewa changamoto za maji na pia nadhani pia nimepata kuelewa kwamba maji, yani uthamini wa maji ile, kwa sababu unaenda sehemu unakuta watu wanachota maji katika mazingira magumu. Kwa hiyo najifunza pale kwamba okay, kumbe maji ni kitu muhimu sana, yani binadamu anatakiwa awe na maji ni kitu muhimu. Kwa hiyo mimi naishukuru sana timu ya SAM pamoja na Door of Hope kwa kutusaidia kupata uelewa na pia kusimamia miradi, kitu ambacho kinatusaidia hata kuwajibu wananchi wanapokuwa na maswali muhimu kuhusu maji.
Kwa sababu tulivyokuwa tunazungumza swala la maji, tukaona kwamba tuna sababu kila aina ya sababu kwamba lazima twende MTUWASA, kwa sababu miradi ambayo manispaa yenyewe ilikuwa inashughulika nayo ilikuwa ni kipande kidogo. Hasa kwa sababu sisi tuliambiwa ni wilaya nzima, tukaona hatuna lazima twende MTUWASA. Kwa hiyo pia nayo tulienda MTUWASA kwenda kuangalia namna gani maji yetu ya Mtwara yanapatikana. Kwa hiyo tulienda kwenye vituo vyao, vyanzio vya maji, lakini pia tukaona na miradi mingine mipya ambayo wao pia wanaisupport ili maji yaendelee kupatikana kwenye manispaa yetu ya Mtwara Mikindani. Kwa hiyo na wenyewe MTUWASA nao tulienda, lakini changamoto kubwa tulokaikuta ni Chekecheke ambayo inachuja maji yetu yawe maji ya safi kabisa. Lakini sasa hivi ni maji salama, lakini bado sio angavu sana na kuna matatizo kidogo ya takataka.
Kulikuwepo na mambo ambayo hayako sawa kati ya watu wa idara ya maji na watu wa MTUWASA. Ni watu wote ambao wanafuatilia miradi ya maji, lakini baada ya kwenda MTUWASA na kuulizia miradi ya maji ilivyo, tukakuta baadhi ya mambo hayako sawa, watu hawana ushirikiano. Lakini sasa wanavyounganika sasa hivi, naona kwa baada ya muda hii miezi 6 hii, naona wanatengeneza convention ya pamoja kwamba jambo lao liwe pamoja, kwa maana MTUWASA ndio anakabidhiwa miradi yote ya maji ambayo inasimamiwa na idara ya maji ambayo sasa hivi iko chini ya MLUWASA. Kwa hali hiyo nimejifunza jambo. Miradi yetu ilikuwa ina delay kwa sababu ufuatiliaji wa makini ulikuwa haupo. Lakini sasa hivi nadhani kwa serikali hii miradi inaenda vizuri sana. Kwa hiyo nimefaidika mojawapo kwamba kuona kabisa kwamba idara ya maji ilikuwa haiko stable sana kusimamia miradi yao ya maji. Baada ya kuja sasa hivi RUWASA naona nao wako vizuri sana kusimamia miradi ya maji. Kwangu mimi mwenyewe nimefaidika jambo hilo. Lakini kwenye jamii vile vile, kwa sababu ulikuwa ukitoka kule ukija kwenye jamii huku unakuta jamii wanakuulizia, kwa sababu kwa kuwa ule uteuzi wetu ulikuwa wawazi, watu wengi wanatujua kwamba nini tunachofuatilia, wanatuulizia mpango wa maji ukoje, mpango wa maji ukoje. Kwa hiyo kwa ule mrejesho wetu ambao ulikuwa sisi tunafuatilia MTUWASA, tunafuatilia idara ya maji kipindi kile kabla hii MLUWASA. Kwa hiyo unaona kwamba jamii imepata faida sana kupitia mradi wetu wa SAM, kwa sababu mrejesho mzima wanajua nini kinachoendelea kuhusiana na maji, hasa katika maeneo yetu ya Mtwara mjini. Mfano, tulikuwa na mradi wetu wa maji wa Naliendele. Mradi huu wa maji wa Naliendele ni muda mrefu umeanza. Kwa hiyo ulikuwa bado hujakaa mahala pake. Lakini wakati tunaulizia kwenye SAM, tukienda kule kwenye halmashauri wanatuelekeza kwa maana kweli sasa hivi mradi nadhani uko mwisho kabisa. Mwisho juzi tulienda hapa, nadhani hata mwenye mwandishi ulikuwepo, tulienda kuangalia ule mradi kwa maana uko katika sehemu za mwisho kabisa, si muda mrefu, hata sidhani kama mwezi mmoja itafikia kabla hatujapata hii huduma ya maji. Kwa hiyo jamii kwa kupitia hii SAM imefaidika sana kuhusiana na swala hili, hasa kwenye mradi wa SAM ambao sisi kama wanajamii ambao tumetolewa kwenye nyanja mbalimbali ili kufuatilia miradi, nadhani jamii inafaidika kwa kuwepo hii SAM kwa kufuatilia kwa ukaribu zaidi hii miradi ya maji. Ushauri wangu kwa wananchi kubwa kabisa kwamba tujitahidi sana kufuatilia miradi yetu ya maji, lakini pia tuyatumie maji kwa uzuri vile ambavyo tunavyoelekezwa na wahusika, basi tutumie vile, lakini pia tulinde ile miundombinu yetu ya maji. Leo imekuwa watu wakiletewa mradi wa maji, kuilinda ile miundombinu yao ya maji inakuwa nadra sana. Inaonyesha kama ile jambo ni la watu maalum, wakati serikali inavyoandaa miradi ya maji, maana kwa sababu ya Ni ya jamii. Sasa inavyokuja miradi ile na watu wameshaiandaa kwa gharama nyingi sana, sisi wenyewe kazi yetu kubwa ni kuilinda ile miradi tukaiweka sawa. Yani tukiilinda ile miradi yetu inatusaidia sisi wenyewe. Mfano leo mtu alokuja kusimamia, labda tuchukulie mtu wa labda wa Mtuwasa, yeye amekuja hapa kama kazi, ameleta mradi, yeye mwenyewe ameondoka, inawezekana kesho akahamishwa hapa akapelekwa sehemu nyingine. Leo unavyoharibu ule mradi si kwa sababu ya yule aliotoka ama yule aliotengeneza, ni kwa ajili ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo ukiharibu unajikosesha ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo jamii ni si sana kwamba hebu tujitahidi sana kuitumia miradi yetu kwa uzuri, lakini pia tujitahidi kuilinda hii miradi yetu. Vyanzo vya maji, utakuta watu wengine anajua kabisa kwamba chanzo hichi ndicho sisi kinatusaidia, lakini jamii haijali, inaonyesha kama labda ni kitu ambacho hakina faida yoyote kwake wala kwa watu wengine. Kwa hiyo naisihi sana jamii kwamba walinde sana miundombinu ya maji, kuanzia vyanzo na hata ile miundombinu yake ya kikawaida ambayo ni mabomba na vitu vingine vyote ambavyo vinatupatisha sisi ili maji yatumike kwa uzuri kwetu sisi.
Ili swala la maji mtoe mama kichwani. Changamoto kwa kweli maji, changamoto ya maji ni kubwa, hata kama sio kubwa sana kwa sasa hivi. Kuna vijiji vingine huwa maji hawajapata, na sehemu zingine kuna miradi lakini hiyo miradi haina ufanisi. Kama vile unaweza kukuta vimewekwa miundombinu lakini sehemu ya visima vya maji hakuna.
Naye mkurugenzi wa shirika hilo ndugu Clemence Mombek amezungumzia mafanikio ya mradi huo na changamoto zilizokuwepo katika utekelezaji wa mradi huo.
Zoezi la SAM kwa upande wetu wa Door of Hope na kwenye halmashauri ya Mtwara Mikindani kwa mfano, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwanza, mafanikio ya kwanza ni mapokeo, namna ambavyo dhana hii ya SAM imepokelewa sio tu na wananchi, hata viongozi wa serikali. Maana mchakato huu tunaanziaga sisi TAMISEMI, tunaenda eneo la mkoa kuomba kibali, tunaenda ngazi ya halmashauri na hivyo ngazi ya halmashauri kuelekeza wananchi. Hatua zote hizi zimeonyesha kuna ushirikiano, na kwa kuonyesha ushirikiano huu dhahiri, mkuu wa wilaya ya Mtwara ndio mlezi wa timu ya SAM, na hiyo inatupa nguvu na inatupa ushirikiano. Lakini kipekee halmashauri ya Mtwara Mikindani chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya Mtwara Mikindani pamoja na watendaji kazi wake kwenye idara husika wametoa ushirikiano kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hayo ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu shughuli zetu hizi zinahitaji uwepo wa nyaraka mbalimbali. Sasa tulipata nyaraka vizuri, tulizitumia na tulifanyia uchambuzi na tulipata nafasi ya kukaa na wataalamu wa halmashauri kuzungumza na kufanya uchambuzi. Kama tunavyojua, nia ya Door of Hope na nia ya zoezi la SAM ni kuboresha huduma. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kazi yetu tunahakikisha tunashirikiana na tunaboresha huduma. Jambo la pili kubwa ni kwamba kitendo cha wataalamu wa halmashauri au serikali kupokea mapendekezo yaliyotolewa na timu ya SAM baada ya kufanya uchambuzi, na yenyewe ni mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu tunataraji kwamba tukishafanya zoezi la SAM tukabaini changamoto za miradi, tukabaini mafanikio ya miradi na kadhalika, timu ya SAM inakuja na mapendekezo na ushauri. Kwa hiyo kitendo hicho, kitendo cha kuona halmashauri inapokea mapendekezo yale kwa nia ya kuyafanyia kazi, sisi kwetu ni mafanikio makubwa zaidi. Lakini cha tatu kikubwa ni kwamba mabadiliko ya tabia na namna ambavyo wananchi wameonyesha mabadiliko makubwa hasa kwenye kushiriki kwenye mikutano. Na lenyewe kidogo nimeonyesha kwamba ni mafanikio. Wananchi wanaweza kuwa na uwezo wa kuhoji masuala mbalimbali, wamekuwa very proactive kuanzia kwenye timu ya SAM ambayo inawakilisha wananchi na wananchi wenyewe. Kidogo kuna mabadiliko makubwa sana ya uelewa wa dhana ya SAM na masuala ya ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii pamoja na masuala ya uwazi na uwajibikaji. Kwa hiyo kidogo hiyo inatusaidia na inatupa nguvu zaidi kwamba shughuli zetu au initiative hii inaweza kuendelea kwenye ngazi za jamii hata sisi bila kuwepo. Jambo jingine kubwa ambalo ni mafanikio ni kwamba kuna mabadiliko makubwa ya uboreshaji wa miradi tokea tulivyoanza kuitembelea na sasa hivi. Kwa hiyo hichi kikubwa tumekiona kwenye miradi, kwa mfano miradi ya Rweru, miradi ya Mbae, miradi ya Mkana nani kule Naliendele, miradi ya Chiiko. Kuna tokea tulipotee kwamba miradi hii imechelewa, miradi hii ina changamoto, miradi hii imesimama.
Toka mwaka 2019 mwezi huu tunavyozungumza mwaka 2020 mwezi wa 7, tayari tushaona kuna mabadiliko makubwa ya miradi mingine inatoa maji, mingine sasa hivi imekamilika kabisa, mingine ambayo ilikuwa inakabiliwa na masuala ya umeme kutoka TANESCO, tayari TANESCO wameweka nguzo sehemu husika. Sehemu nyingine ambapo kulikuwa na changamoto ya mafuta kuendesha mitambo, tayari mafuta yamenunuliwa na kadha wa kadha. Kwa hiyo tayari serikali ishaona umuhimu wa jambo hili. Lakini kipekee zaidi hata miradi mingine ambayo ilikuwa chini ya halmashauri tunaona sasa hivi tushakaa vikao na RUWASA, tumeshakaa vikao na MTUWASA, wamekiri kwamba tayari kuna makubaliano ya kubadilisha miradi ambayo ilikuwa inasimamiwa na halmashauri kwenda RUWASA na mingine kusimamiwa na MTUWASA. Haya yote ni mafanikio. Lakini cha tatu ni ile mamlaka hizi na ya RUWASA na MTUWASA na halmashauri kukubali kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu sana na timu ya SAM ambao ni timu ya wilaya iliyojengewa uwezo na ina umahiri mkubwa sana uchambuzi wa nyaraka na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kama taasisi tunaona hayo ni mafanikio kwetu sisi tokea tuanze utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo kama taasisi kuna baadhi ya changamoto ambazo tumezibaini kwenye level mbalimbali ambazo kwa kweli zinapaswa zishughulikiwe. Tunaposema zoezi la ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii, moja kwa moja tunaongelea ushiriki mkubwa mpana wa wananchi na viongozi wa serikali. Ndio kitu ambacho tuna na wote washirikiane kwa pamoja kuboresha huduma, na wakiwa wanafanya hivyo, wao wanafanya hivyo katika mazingira ya kuwajibika kikamilifu, lakini pia kitu kingine kuhakikisha wanakuwa wawazi kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo inatumia fedha za walipa kodi. Sasa changamoto tuliyoibaini kama taasisi, tulibaini ushiriki mdogo wa wananchi, na hiyo ndio changamoto zote zinakoanzia. Ushiriki mdogo wa wananchi na wananchi wenyewe na wawakilishi wa wananchi kwenye vyombo mbalimbali. Kwa mfano, waheshimiwa madiwani, ilionyesha kwamba kuna wanauelewa mdogo wa uchambuzi wa nyaraka mbalimbali ambazo kimsingi ni nyaraka zenye zimeandikwa kiufundi, ni technical documents. Kwa hiyo inakuta waheshimiwa madiwani wengine hawana uelewa wa kutosha namna ya kuzitumia zile nyaraka. Kwa hiyo ushiriki mdogo kwenye kuelewa miradi, kusimamia miradi, hilo jambo tumelibaini kama taasisi. Jambo jingine tumebaini kwamba kuna changamoto na hisia mbaya ya wananchi juu ya viongozi wao. Kuna tunasema itikadi za kisiasa zimetamalaki sana kwenye maeneo mbalimbali ya jamii, na hivyo kuwafanya wananchi kutoshiriki kwenye mikutano ya kisheria kwenye ngazi ya jamii. Jambo la pili kama changamoto tulibaini, changamoto nyingine ambayo of course ni changamoto lakini tumepambana kuzitatua, ndio vitu ambavyo tunapambana sasa hivi kuvimaliza kwa sasa, na timu ya SAM iko field inafanya kazi hiyo kuhakikisha haya mambo yote yanaisha. Changamoto nyingine tuliyoibaini ni hiyo ya kutokuwepo nyaraka, na tushafikisha taarifa kwa RUWASA, MTUWASA na halmashauri kwamba popote pale ambapo unataka kufanya mradi ni vizuri kushirikisha wananchi kuanzia kuibua na mpaka kutekeleza. Na jambo jingine ambalo tulibaini, changamoto nyingine ambayo tulibaini ni uelewa mdogo na uwezo mdogo wa watendaji wa kata, wenye viti na watendaji wa mitaa kuelewa dhana nzima ya ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa jamii, lakini kipekee zaidi kuelewa umuhimu wa wananchi kushiriki kwenye vikao vile, kwamba vile vikao ndipo vikao vya kisheria ambavyo vimepewa mamlaka ndio bunge la wananchi. Kwa hiyo mikutano hii inapaswa ifanyike na masuala yote ya usimamizi wa matumizi yanaanzia kule kule, kwa sababu ndipo wanapata nafasi ya kuhoji, kuomba ufafanuzi, kuomba udhibitisho, kuomba uhalalisho. Tumeomba vile vile kwa upande wa madiwani, changamoto nyingine, matumizi ya nyaraka za umma ambazo zinatumika kwa Kiingereza na wakati wanaozitumia Kiingereza wakijui. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wengi wameonyesha kwamba ni kweli nyaraka nyingi zinazotolewa halmashauri za Kiingereza, lakini wenyewe kwa niaba ya wananchi hawajui Kiingereza vizuri, na hivyo kuna taarifa nyingi sana za kiufundi zinawapita juu kwa juu, na ndio hivyo inapelekea wao kutokuwa na usimamizi wenye ufanisi.